Bifu zito limeibuka kati ya NANDY pamoja na mwanadada Zuchu all the way from WCB Wasafi. Na kukumbusha, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupita kwenye chaneli hii, usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote tutakazokuwa tukuwekea hapa hapa kila siku. Noma sana. Back to the point bwana, tunajua NANDY na Zuchu ni wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwa hivi sasa hapa nchini kwetu Tanzania, likiwa halipingiki hilo na kila mtu anafahamu hivyo. Ukizungumzia wanamuziki wa kike top A-list artist wa kike hapa nchini Tanzania, basi lazima katika namba 1 na namba 2 hapo lazima awepo Zuchu pamoja na NANDY. Bana basi kama unavyojua NANDY na Luludiva waliweza kuachia ngoma siku za hivi karibuni. Luludiva aliweza kumshirikisha NANDY ngoma inayoenda kwa jina la Mtaalamu. Nyimbo hii bwana inasemekana bwana, na jinsi ilivyo ukitazama na comment za wadau mbalimbali na mashabiki wanadau kwamba wanadauti na kusema zaidi kwamba hii nyimbo imekopiwa nyimbo ya Zuchu ile ya Hani. Na hapo basi ndipo utata ukazidi ukafika mpaka kwa walengwa wenyewe ikawafikia. Hapa namaanisha Zuchu pamoja na NANDY. Zuchu aliweza kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa na ni bora zaidi kuliko wasanii wote wa kike hapa nchini Tanzania na asishindanishwe na wasanii wa kike kwa sababu watu wamefikia mpaka kumkopi na kumuiga vile ambavyo anavyofanya. Hii inamaanisha kwamba yeye ni mkubwa na kwa sasa hivi tena sio level za kuweza kushindanishwa na hao wasanii wadogo wadogo kama mwenyewe anavyodai. Bwana basi NANDY na kwa upande wake ameweza kujibu hili na kudai kwamba yeye ni msanii mkubwa, hajakopi chochote na anajikubali na anachofahamu kwamba yeye ndo msanii namba 1 wa kike hapa nchini Tanzania, hakuna anayemfikia kwa hivi sasa. Basi bato lao hilo la majibizano limekuwa ni kubwa, vijembe pamoja na kutupiana maneno na madongo kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa yakishamiri na mashabiki na wadau mbalimbali nao wanatoa comments nyingi. Wewe kama mshabiki wa Zuchu ama mshabiki wa NANDY ama kama pia mshabiki neutral, huna timu yoyote, comment yako ama maoni yako ni yapi? Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini na kuandika wewe unafikiria labda ni kweli Zuchu ni msanii bora ama msanii namba 1 kutokea hapa Tanzania, au NANDY ndiye A-list artist wa kwanza wa kike kutokea hapa nchini Tanzania. Wewe unamkubali nani kati ya Zuchu na NANDY? Na je, kauli hizi wewe unazichukuliaje ama komenti yako pamoja na maoni yako ni yapi katika haya? Lakini pia usisahau kushare hii video na wadau mbalimbali nao pia wapate kujionea na kutoa maoni yao kuhusiana na hili ambalo Zuchu na NANDY wamekuwa wakiligombania ama kulizungumzia. Lakini kwa upande wa mashabiki wengine, tukirudi kusoma komenti zao, wapo mashabiki ambao wamedai NANDY ni mwanadada ambaye yupo kwenye mziki kwa muda mrefu na tayari ameshaijua fitna ya muziki na amepambana yeye mwenyewe bila kuwa hata na lebo, tofauti na Zuchu ambaye lebo yake ya WCB kama tunavyojua Diamondplatnumz ni msanii mkubwa. Kwa hiyo basi amewekeza sana kwake na akitoa wasanii hutoa kwa ukubwa. Bwana, usisahau kusubscribe.